Wamekuwa wakifanya katika taifa hili la Kenya. Siko peke yangu studioni, nitakuwa nikizungumza na wataalam na vile vile washikadau katika sekta hiyo isiyo ya kiserikali. Je, wao wanafanya nini hasa katika kuhakikisha kwamba serikali wanaiwezesha katika masuala mbalimbali? Katika taifa hili la Kenya, mashirika yasiyo ya kiserikali yako takriban jumla 12,000 na yapo ambayo pia katika mwaka uliopita wa 2022-21 yapo yale ambayo yalisajiliwa mapya na yapo ambayo pia vibali vyao vya kuhudumu viliweza kuondolewa kwa sababu kadha wa kadha. Na katika taarifa hiyo ambayo imepita hapo nyuma pia kunayo kati ya hayo mashirika ambayo ni 12,000, ni 3,000 pekee ambayo yaliwasilisha ripoti zake za kuweza kutoa ushuru, lakini hayo mashirika mengine yaliyosalia hayakueleza ni jinsi gani yalivyotumia ama yalivyotoa ushuru kwa taifa. Ikumbuke kwamba wameweza kuchangia pakubwa, asilimia 71 ya Wakenya ama 71,000 ya Wakenya waliweza kuajiriwa katika mashirika haya yasiyo ya kiserikali katika sekta hiyo, katika nafasi mbalimbali. Kwa hivyo wamekuwa wakifanya makubwa, lakini haya makubwa ni yapi na kwa nini wenyewe wamechagua kufanya sekta hizi? Leo hizi nitakuwa nikiangalia sekta ya afya, hususan lishe na hususan pia kuangazia dhidi ya kupambana na ugonjwa ule wa utapiamlo ama kukosa chakula cha kutosha ambacho kina rutuba ambayo inafaa. Vile vile tutaangazia masuala ya elimu, elimu katika mabanda, elimu katika mitaa ya mabanda pia inaonekana kwamba inahitaji kupigwa jeki zaidi. Na je, mashirika haya yasiyo ya kiserikali yanafanya nini hasa kuweza kuhakikisha kwamba inaisaidia serikali kujiongeza wale wanafunzi labda ambao hawajaweza kujiunga na shule mbalimbali kuweza kupata elimu? Siko peke yangu, ninaye Titus Kuria ambaye ni afisa mkuu wa shirika la Canada Mathare Trust ambalo lipo pale katika mtaa wa mabanda wa Mathare. Kama sijakosea, Simnet ndio ama Simtrust ndio kampuni yako. Unaweza kueleza zaidi?
Asante sana.
Naam.
Nashukuru kwa kuwa hapa. Jambo watazamaji. Sema naitwa Titus Kuria, natoka pale Mathare. Kikundi chetu kinaitwa Canada Mathare Education Trust. Ni jina refu lile. Kwa ufupi unaweza sema CME Trust na utakuwa uko nyumbani. Sisi tunapeleka watoto wale wako na uwezo mkubwa wa kimasomo lakini hawana uwezo wa kujikimu kwenye shule. Tunawapeleka secondary na pia tunawapeleka vyuo vikuu. Na katika hiyo miaka 8 wako na sisi, tunawapatia kitu inaitwa life skill, mambo ya personal and community leadership, kwa sababu tunajua hawa ni ambassador wetu.
Naam.
Hatutaki tu watu wamesoma, tunataka watu wamesoma na wanaweza kuja nyumbani pale Mathare na wafanye vitu za maana za kuendeleza jamii.
Yes.
Tumekuwa pale kutoka mwaka wa 2006 na tunaendelea tu kufanya kazi.
Bila shaka vile vile tunaye Kadenge Edgar ambaye ni afisa wa utoshelezo wa chakula kutoka shirika la Action Against Hunger Kenya, ambalo ni shirika ambalo linajihusisha na masuala mengi sana, lakini mimi nikizungumza labda sitayapata yote. Unaweza jieleza labda Action Against Hunger inafanya nini na Kadenge anafanya nini katika shirika hili?
Asante sana Suleiman. Kwa jina ni Edgar Kadenge, vile umeeleza, Head of Department katika idara ya Food Security, Livelihoods na Resilience. Hilo shirika la Action Against Hunger ni shirika la ambalo sio la kiserikali, ambalo lengo lake ni kupigana na makali ya njaa na pia kuokoa maisha. Tunafanya kazi zaidi ya nchi 40 ulimwenguni, lakini hapa Kenya tunafanya kazi katika zile sehemu ambazo ni kusini, kaskazini mwa Kenya na kaskazini mashariki mwa Kenya, North Eastern and Northern Kenya. Hizo ni sehemu ambazo zinajulikana kukua na makali ya njaa sana. Kuna wakati kuna ukame ama kuna wakati kuna floods ambazo zinakuja zinaweza ku affect maisha ya watu ambao wanaishi katika hizo sehemu. Kwa hivyo lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba wale wanaokaa katika hizo sehemu, wakati hizi janga zimekuja, wameweza kupata zile services ambazo zinahitajika ili watoto wao, wamama wao ambao na mifugo zao haziwezi kuangamia. Lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba wanaweza kuendelea na maisha yao vilivyo bora, na wakati kuna mambo majanga kama catastrophes kama hizo floods na kama hizo droughts, sisi kama shirika tunafanya ile ambayo inaitwa humanitarian response. Tunakuwa hapo, tunaangalia makali yako wapi, hizi jamii ziko wapi, alafu tunawapatia services ambazo zinahitajika ili kuhakikisha kwamba hawawezi kuangamia katika hayo majanga ambayo yamekuja.
Bila shaka kwa miaka 17 shirika lako limekuwepo katika taifa hili la Kenya. Kwako wewe, mashirika yasiyo ya kiserikali yamepiga hatua gani?
wakati tunaposherehekea hii wiki?
Ya kweli tumekuwa hapo tukifanya kazi pale Mathare kwa huo muda wote. Naweza sema mashirika lisilo lilikuwa la serikali, the NGOs, the reason they are there ni kwa sababu kuna gaps zile wanajaribu kufill kwa zile community. Kwetu sisi kutoka pale Mathare tuliona gap ile ilikuwa pale sana sana ni masomo ya sekondari, na ndio kwa maana tulianza kikundi kile. But baadaye tukaendelea na mambo ya tertiary education, kwa sababu pia watoto wakitoka sekondari pia kuenda university, kama umetoka Mathare na maeneo mengine ya mabanda inakuwa shida sana. So naweza sema vikundi hivi vinafanya kazi. Ndugu yangu Edgar hapa ametoka mambo ya chakula huko marginalized community, sisi tumetoka mambo ya education. Ni kumaanisha hii mambo yote ingekuwa nzuri kama serikali ingekuwa inafanya mipango yake vizuri, kama kila mtu angekuwa anafanya vizuri, sisi hatungekuwa na kazi. Sasa tuko pale tunaendelea kufanya hii kazi, na bado ukiangalia kama pale Mathare, wazungu wanasema we have barely scratched the surface. Kazi ni nyingi, shida ni nyingi, lakini tunajaribu venye tunaweza, na watu wale tuko nao wanazidi kusaidia, kusupport, na tunaendelea kufanya hii kazi.
Umuhimu wenu ni gani, Edgar? Kwa sababu kuna wengine wanahisi ni kama kuna mwingilio wa majukumu mnayoyafanya ni serikali, kesho itakuwa yenyewe imefika pale inatoa msaada wa chakula kupitia machifu, lakini nyinyi bado mnafanya lile lile. Kwa hivyo umuhimu wenu wa mashirika yasiyo ya kiserikali ni gani kwa jumla?
Umuhimu wetu kama mashirika ambayo si ya kiserikali, watu wanasema kwamba lengo letu sio kubishana na serikali, lengo letu sio kupigana na serikali, lakini lengo letu ni kufanya kazi pamoja na serikali. That's why unakuja kupata katika our approach, sisi tunafanya kazi ili kuhakikisha kwamba idara za serikali zinapata nguvu, zinapata uwezo wa kuweza kukabiliana na hayo majanga wakati yanayotokea. Utakuja kupata ya kwamba serikali ndio inajitahidi ili kuweza kufanya haya mambo yote, lakini pia inakuja inapata upungufu wa pesa, inapata upungufu wa maafisa ambao wanaweza kufanya maneno, inapata upungufu wa pengine the human resource and the manpower ambayo inaweza kashughulikia hayo mambo. Sisi kama mashirika ya serikali, na ukikuja kuangalia pia sisi kama Action Against Hunger tunasema ya kwamba lengo letu ni kucomplement, kuangalia mambo ambayo yanafanywa. Kuna mahali utafika katika hizo sehemu ambazo tunafanya kazi, ukiongea na mtu yoyote atakwambia hajapata shughuli zozote kutoka kwa serikali, na mtu wa kwanza ambaye ameona ni mtu kutoka katika shirika la serikali ambao wamewasaidia kufanya mambo kadha wa kadha, ikiwa mambo ya kilimo, ikiwa mambo ya afya, ikiwa mambo ya elimu, etc. Sasa sisi tuhakikisha kwamba pale ambapo serikali imeweza kufikia, sisi tume pick up from there. Na ukikuja kuangalia katika sehemu zetu zote ambazo tunafanya kazi, we take a coordination approach ambapo tunakaa chini na serikali pamoja, ikiwa serikali ya ugatuzi ama serikali pia ya kitaifa, tunakaa chini, tunaweka mipango yetu kwa meza, tunasema kwamba sisi tumetaka kushughulikia hili jambo na tumepata hizi hela, hizi resources ambazo tunataka kufanya haya mambo na milestone 1 2 3 4, na serikali inakuja kuona katika mipango yao ya development, ambapo kaunti inaitwa Integrated Development Plans, inasema kwamba kama kuna hili shirika katika hii sehemu ambayo inafanya maneno, kwa hivyo hakuna haja sisi tuende kufanya the same same thing na hakuna partner ambayo yako hapo, na tunahakikisha kwamba pia tumeweza kureport for transparency. Wakati tumefanya haya maneno, tulifikia haya majukumu, tuliweza kufikia jamii aina hizi, tuliwapatia these services, na katika hiyo mipango yote hapa, these are the successes ambazo tumeweza kufika, na serikali inakuja kuiweka katika the larger context na kuja kuona katika hiyo mambo yote ambayo yamefanyika ni nini ambayo limebaki, inaweza kuendelea wapi. Kwa hivyo tunafanya kazi to complement na kufanya kazi pamoja, na sio kuhakikisha kama tunabishana ama tunapigana katika hizo sehemu.
Hili linafanyikaje pale Mathare? Kwa sababu wamezungumzia nyinyi hamubishani, mnasaidiana na kupigana jeki.
Kusema kweli, sipendi kubishana na Edgar, lakini naweza sema hivi. Pale Mathare, maana ya kuanzisha hii shirika ni kwa sababu pale shule hakuna. Shule ni Mathare,
Tunazungumzia Mathare ipi? Maanake pia Mathare ni ukianza kuingia Mathare unaambiwa Mathare na Matati, Mathare sijui ya Huruma. Mathare ipi haswa tunaizungumzia?
sisi tuna serve Mathare yote, so Mathare constituency na iko na ward 6. Kutoka pale mlango kubwa ukielekea mwisho yake ni Kiamaiko. So hizo village zote, vijiji zote, watoto wetu wanatoka pale. Pale ukiangalia kuna shule ngapi za serikali?
Kuna shule kidogo sana, kuna shule mbili tu za kiserikali. Hizi shule zingine zote ni community schools ama wengine wanaziita APBET. Hapo ndio shida ya kwanza inatokea. Shida ya pili, kama maeneo mengine ya vibanda, watu wengi kazi zao zile ni za pale za jua kali, hawawezi fikisha 60 70,000 kupeleka mtoto sekondari. Ile ni shida. Toka pale peleka mtoto college ama university, unaongelelea 300 to 400,000 ndio ule mtoto amalize nini shule. So watu wengi wanakuwa pale, watoto wao wanaanza kuuza chang'aa, watoto wao wanaanza uporaji, watoto wao wanaanza mambo ya mihadarati, na ile ni kwa sababu ni slum, na ile slum yetu imewachiliwa since time immemorial, toka miaka ya 50s 60s Mathare imewachiliwa. Na ukiangalia hata slums zingine kama Kibra, kwa sababu watu wanasemanga Kibra ndio inajulikana, utaangalia donors wote, government agencies wakitaka kufanya any projects wanafanya Kibera. Sasa mi naambianga watu Mathare ni ule brother mdogo wa Kibera na hakuna mtu anashughulika naye. Hata media tukikuja kwenyu, most of the time pale watu wanapigana na tear gas na mawe na nini, hapo ndio mambo ya Mathare unapata inaangaziwa. So nikirudi pale ukiuliza hiyo swali, naweza tu kupatia kitu moja ilisemwa na mzazi mmoja wetu. Tunakuanga na meeting every term, na mzazi alisema hivi, mtoto wake ameingia form 1. Akasema anataka kusema kitu. Venye alisema, mimi CME Trust mumenivalisha nguo, nilikuwa uchi. Na hiyo tu inakuambia the extent ya poverty na hopelessness, kwa sababu mama alikuwa anajua mtoto wake msichana hataenda shule, na pale Mathare watoto wa 13 years, 14 years, 15 years wanapata mimba na wengine wanaolewa. So kazi yetu haibishani na serikali, tunajaribu tu kujaza yale mapengo ile serikali haiwezi fika.
Awali umezungumzia kwamba kazi mnayoifanya hata haijafikia hata nusu kijiko, yani bado yani ni chache mno. Kwa nini unahisi bado mnayoifanya ni chache mno wakati mmekuwepo kwa takriban miaka 17?
Yeah.
Naam.
Kwa sababu kwa mfano kila mwaka tunafanya application, the recruitment process. Na kila mwaka tuna advertise kutoka venye nimesema mlango kubwa tukia Michael. Tunaweka posters, tunaweka kwa digital spaces na vitu kama hizo. Kila mwaka tunapata around 500 applications kutoka Mathare. Opportunities tuko nazo ni around 30. In terms of percentage, less than 10% ndio wanaingia kwa program. Hao watoto wengine 450 ama na 60 wanaenda wapi? Hao ndio watoto wanakuja wanapigwa risasi. Hao ndio watoto wanaingia kwa chang'aa. Hao ndio watoto wanaiba na wanafanya kazi ya mihadarati. So ni kusema shida iko mingi kuliko ile kitu sisi tunafanya. So tunataka mashirika mingi, tunataka serikali kuje, tunataka watu wengi wakuje watupatie more resources. Sisi pesa zetu hazitoki Kenya. Tunataka local institutions, local banks, charitable organization zikuje pale waendelee kufanya na sisi kazi, kwa sababu venye nimekuambia less than 10% ndio tunaweza kuadapt kwa program yetu every year.
Naam, wao wamezungumzia masuala yao ya hayo yanayofungamana na elimu. Nitarudi kwako maanake kuna swali lingine ambalo pia tutataka ulijibu. Lakini tunapoangalia sasa hivi mashirika haya yasiyo ya kiserikali yameonekana kwamba pia yameongeza katika utoaji wa ajira. Unadhani nafasi hizi ambazo zinapatikana zinasaidia vipi katika kulikuza taifa ama kuisaidia serikali katika lile pengo lake la kuweza kutoa ajira? Je, tunao vijana ambao wanaweza kuzifanya hizi kazi?
Bila shaka tunao vijana ambao wanaweza kufanya hizi kazi. Ukiangalia tukianza katika mashirika yetu ya elimu ama idara zetu za elimu, universities, ukiangalia technical colleges, kila mwaka kuna wale watu ambao wana graduate, wanatoka nje, wanahitimu na various skills and experiences. Sasa kulingana na watu ambao wanaweza kufanya kazi ndio wapo. Sasa unakuja kupata ya kwamba shida ambayo inatokezea tu ni kwamba wao watu wakishajifunza kufanya maneno, kuweza kupata nafasi ya kuweza kutekeleza mafunzo ambayo walijifunza, hapo ndipo shida ambayo inatokezea, sababu kunao more graduates than the available job opportunities vile watu ambao wanasema. Na ukiangalia pia katika mashirika yasiyo ya kiserikali unakuja kupata ya kwamba kuna yale ambayo yanafanya kazi katika sekta fulani, unaweza kufanya, kuna ile ambayo inashughulikia sekta ya kilimo, sisi tunashughulikia sekta ya utapiamlo. Kuna wale ambao wanafanya multisectoral, pia sisi tuko na idara ya maji na idara ya chakula na idara ya jinsia, gender. Kwa hivyo Ili hizi idara zote ziweze kufanya kazi zinahitaji watu ambao wako na the relevant skills and experiences. Na ukienda katika idara zote pia organizations zote zinahitaji watu ambao wako na uwezo wa kufanya hiyo kazi, na kila wakati ukitaka ama ukitafuta hizo nafasi ama ukiweka out an advertisement, haukosi kupata mtu aliyekoma ama anayeweza kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo watu tunao, experiences tunao tu. Sasa njia ambayo yafaa tufanye kama taifa ni sasa, with all these skills zenye ziko huku nje, tunaweza tukafanya nini ili kuweza kuharness waweze kushughulikia na kushughulikia masuala ambayo wamesomea, sio tu through employment alone. Tunaweza tuka open up aje nchi ili watu waweze kile ambacho wameweza kusoma katika their various fields, wanaweza kaenda katika self employment, wanaweza tumia hiyo kutengeneza ajira hao wenyewe huku nje, ama pia serikali inaweza kazi harness katika njia ipi kuexpand their departments ili kuweza kuabsorb watu. Kwa hivyo kujibu swali lako, ndio, we have got the skills, the manpower. Hakuna sekta ambayo Kenya unaweza kusema we are falling short of any experience ama any skills inahitajika kufanya kazi.
Naona unaliunga mkono hilo.
Kweli. Kwa sababu hiyo ndio kazi tunafanya. Na kila mwaka tunapata watoto kama 10, 15 wana graduate pale vyuo vikuu tofauti. TVET pia tuko na watoto, lakini kuna shida, watoto wengi wapati kazi.
Naam.
Tunajaribu lakini wapati kazi. Uchumi haifanyi vizuri. So kwa maana watoto wengi wapati kazi kwa sababu kila mwaka sisi hawa watoto wote wana graduate ni tegemeo ya familia. Unaelewa?
Naam.
Ni tegemeo ya familia nyingi pale, lakini unapata uzuri ya masomo, wako na kitu inaitwa hope.
Naam, imani.
Kama wangekuwa na masomo wangezidi kwenda kwa ulevi ama mambo ya mihadarati ama ukora. Lakini kwa sababu wako na yale makaratasi, wako na opportunity, wako na hope ati kesho naweza itwa mahali na shirika la Action Against Hunger niende nifanye data collection, naweza enda itwa niitwe nifanye data entry. Na kwa sababu wako na hiyo hope, na hope ndugu yangu hapa ananipatia nafasi vijana wangu wakuja wafanye hiyo kazi, lakini hilo tu ni jambo moja lile lazima tuangalie. Hawa vijana sisi wenyewe kama ile organization pia tunawapatia kazi kabla waende wapate makazi yengine. Moja, wapate kitu ya kujikimu, lakini la pili wapate pia ile kitu inaitwa experience.
Hilo ndio tatizo nilikuwa nataka kuja.
Yeah.
Huyu hata kupa kazi kabla akwambie nataka mtu ambaye amesomea uhasibu na ana experience ama ana tajriba ya miaka 5.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hilo linaathiri vipi?
Yeah, kwa sababu watu wengi wanasema 3 years experience. Huyu mtoto amemaliza shule hana 3 years experience. Lakini sisi venye tunafanya pale kama Canada Mathare Education Trust, project yoyote tunafanya, tunatafuta watoto wetu tunaweka kwa project. Kama ni research tunafanya, tunawapatia nafasi wakuwe part of the research team. Kuna expert pale anawafunza, hivi ndio unachukua data, hivi ndio una analyze, hivi ndio una record, hivi ndio una archive files, hivi ndio unaandika report. So akikuja pale afanye projects mbili tatu, tunawaambia pia endeni mfanye mentorship kwa primary and public secondary schools zile ziko Mathare. Wanaenda wakati wako likizo refu, wakuji tu kukaa nyumbani ati wanalalalala pale. Tunawaambia enda volunteer kwa children's home, kwa different organization. Tuko na program watoto wetu through university, they have to volunteer in different organization for at least one month. Na ile kitu pale tunawaambia si kwenda tu kusongesha masaa, ni kuenda kuongea na mtu kama Edgar, unamuuliza hapa mtu anafanyanga nini akitaka kufanya hivi, na anaandikiwa barua. Akichukua barua tatu nne na amepata zile skills, niko sure Edgar atampatia nafasi.
Asante sana. Huyo ni Titus Kuria, nisimwite Kirui kwa sababu nikampatia lakabu ambayo si yake. Na vile vile tunaye Edgar Kadenge ambaye pia ni wataalamu wa masuala haya ya mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanaendeleza shughuli mbalimbali humu nchini. Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia kwa undani sasa yale ambayo wanayafanya yanasaidia wapi.